Wa nusalli ala rasulihi alkarim, amma ba'd. Wapenzi, kwa kifupi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi binadamu ametuumba na tunapata mitihani kwa kweli, na mitihani ni mingi, lakini hii mitihani hii ukiambiwa mtu ana hasadi, kwani kunatokea nini? Ni kweli haya mambo ya hasadi sio mambo ya khurafati, ni mambo yapo na ni mambo yanasumbua watu, na tumeshayasema sana mpaka hata unaona uvivu kusema, lakini kiukweli kabisa kila mtu ana malaika wake, karina wake, ana malaika tuasilia wake ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humbarikia mtu huyu kufanya mambo yake, kufanya kheri zake, kufanya biashara zake. Lakini huyu mtu kuna kivumbi kikimkuta, basi unakuta yuko mwenyewe, mambo yake yanaanza kuyumba. Sasa kitu kinachosababisha mtu kukwama, midomo ya watu. Hakuna kitu kibaya kama ile mtu kaona jambo lako afu anaanza du. Sasa hilo ni tatizo. Mtu akiona jambo aseme masha Allahu tabaraka rahman. Akisema hivyo tu inakuwa ule mdomo hauwezi ukamdhuru, sababu ulimi ni mbaya, kusemwa semwa na watu ni kubaya. Au macho tu yakaona kile kitu kizuri, kitu kizuri. Hasadi zinakuwepo hivyo. Mimi niko na gari yangu moja mpya, ni gari inafunuka. Ni gari inafunuka. Basi huwezi amini bwana. Huwezi amini. Gari ile siku moja natoka hapa naelekea airport, basi nikajisikia kuifunua, si imetengenezwa inafunuka, na ukiwa na mke unafanya mambo yote. Basi mke wangu kakaa pembeni, nikaifunua ile gari, nikaingia pale airport, supermarket pale, basi na nikaifunika ili nishuke. Basi kaja mtu mmoja wa pikipiki bodaboda, niko na mke wangu, niko na mama pale. Basi yule bwana akashughulishwa, I say, yani kaka, embu fungua tu. Yani embu fungua tu nione alafu lifunge. Basi I say, da, bwana da. Yani katoka na pikipiki lake, afu jibaba hilo pande la jibaba. Hata kama ni ushamba si huu. Mpaka mimi mwenyewe nasikia vibaya, maana ile gari ile yashangaza, ndo fahari ya macho. Lakini ukipita nayo baada ya watu waseme shekhe, shekhe, umeelewa vibaya sasa. Wanamtaja nani yule? Yule msanii yule baada ya Diamond ni nani yule? Harmonize. Basi siku moja naendesha ile gari, kasikia watoto wanafanya Harmonize. Akambia komeni nye shehe mzima na au wamezoea tu kheri zitakuwa na watu hao. Hapana, si kweli. Sawa. Sisi watu wa dini ndo zetu. Ukipita nchi kama South Africa, unaona mtu kaja na gari la ajabu, gari zuri, sema yule tajiri gani? Ambia si tajiri, ni shekhe kaja kutoa hutuba ya Ijumaa. Umeona mambo hayo. Basi yule bwana, ile gari ilikuwa iko open, akasema shekhe, hebu ifunge tuone. Sasa akasema sana, nikaifunga. Baada ya kuifunga ile gari ile, basi siniifungue sasa, naifunua ile gari, ikakataa kufunuka, ikaondoka zangu. Pale pale mke wangu akanambia yule ana macho mamangu akanambia macho mabaya ya hasadi. Basi kila kibonyeza haifunguki. Nasema he, maajabu. Japo kule kwenye buti kulikuwa kuna kamzigo kama hivi, kumbe ikiwa na kitu ina sensi ili isifunguke. Nikawa nimejua, lakini ndio hasadi yenyewe, kwa sababu jana niliweka kiboksi boksi kikubwa kuliko ile. Haya, nikakitoa ikafunguka, nikasema haya. Sasa juzi natoka pande za airport tena nakuja hivi, ile gari nikawa nimeifunua. Basi kila unapopita barabarani, bana ustazi, ustazi, bwana ndo maisha, sijui hivi. Basi nafika ile eneo la airport na kile kijigari bwana, eti hakiendi, gearbox imekufa na gari mpya. Macho makali sana. Kwa hiyo macho ikiwa yamenenwa yanaweza akamuingiza mtu kaburini, na kuna mwingine ana macho mabaya, huyo jini akasome, huyo shetani akasome. Na kuna macho ya watu na kuna macho ya majini pia. Sasa nikwambie tu, We huyo Osman Michael kazi zake nkutibu vijicho na amekung'utiwa gari lake. Mimi naamini ni macho, watu wanashangaa sana ile. Umeshafahamu vizuri. Na huwezi kuniambia umefunulia nini. Sasa nikafunulie wapi? Wewe usubiri nikiwa peke yangu nyumbani ndio nifungue, itakuwa haina faida. Lazima enjoy life ipatikane. Isipokuwa ipigwe nayo dua ya hasad. Tamamu eh? Kwa hiyo kupitia jambo hilo ile gari ikawa imefeli, nimeipeleka zake gereji ile gari ishughulikiwe gearbox. Kwa hiyo pia macho yana sumu. Lakini pia kuna wanyama macho yao ni mabaya. Lakini pia baadhi ya majini wanatuhusudu. Sasa lazima mtu apate visomo maalumu. Hii nimeongea kwa kifupi tu tiba ya hasad. Leo siko special sana nayo, japo ndo maradhi mengi yanawasumbua watu, lakini kima cha chini leo nitoe kinga tu. Ni vizuri sana hizi sura muawidhatain, hizi kulukulu tunaziita, mtu azisome asubuhi na jioni kujisalimisha na matatizo haya ya hasad. So yameenea kila upande, lakini pia ni vizuri mambo yetu yale ambayo yanafaa kufichwa basi tuyafiche. Sio kila zuri lako unalianika, unasema utakuwa huendi mbali. Kuna baadhi ya mambo moyo hauwezi kutahamali, unataka useme tu. Mfano kujenga. Kila mmoja akikusikia unajenga hapa mjini, macho yote anaona ndio ushafanikiwa. Juzi sijui ni QIBLATEIN, sijui ni nani, nimeona kwenye TikTok yake, umeshafahamu vizuri, kaachia klipu nzuri, wala hajaiachia kifitna. Ni QIBLATEIN. Ni klipu yangu nilizungumzia kuwashika ndugu, yeye akaandika ukitaka ufanikiwe shikamana na hili. Sasa watu wanapenda mafanikio kwa sababu hali mbaya. Sasa kila anayefungua ile video anakutana washike ndugu zako, wakumbatie ndugu zako. Nikaangalia zile comment za pale chini. Zile komenti safari hii watu wamewachoka ndugu. Komenti ya mwanzo inasema, Sheikh, mimi niliwasaidia ikawa sababu ya kuwa maskini hawa. Komenti ya pili, si ndugu wa leo wanalana hawa. Kwa hiyo kila mmoja, mpaka mwingine akasema kwa hisia kabisa, ndugu gani hawa? Wakishajua hata kiwango chako cha mshahara wanakukasirikia. Ni kuonesha kweli katika ndugu hasadi imeingia. Ila mmoja akasema, ukiwa unazitafuta radhi za Allah wasaidie na usiangalie wao watakufanyia nini. Sasa si kwamba somo lile ni baya na ni la kweli, lakini inaonekana kwamba ni kweli uhasidi. Hata nami pia wanaofurahia mafanikio yangu ni watu baki, lakini baadhi ya sehemu ya ndugu wanahasadi nalo. Sasa hawa ndugu wakikutia kwa ubaya mdomoni mwao au yale macho yakakuangalia we, mara nyingine unaharibikiwa. Sasa chonde chonde, kila mmoja wenu baadhi ya mambo yake ayafanye silence, ayafanye smooth, ayafanye akishatimia ndo aseme. Kuna baadhi ya mambo si ya kuweka weka wazi. Baadhi ya ndugu wengine, mashangazi wengine, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ndugu zako ni ndugu zako. Wanasema mke si ndugu yako. Mke unaweza ukampa talaka na mshasahauana, lakini shangazi huwezi kumpa talaka, mjomba huwezi kumpa talaka. Lakini pamoja na yote, kuna baadhi ya mashangazi hawafai kuambiwa kwamba mtoto wetu kakubaliwa uchumba. Watajie tarehe ya ndoa tu, japo walaumu, ndo tunaambiana ghafla. Kwa sababu hawa wabaya hasadi wanayo. Na actually uchumba hautajwi, posa hazitajwi, inatajwa ndoa. Kwa hiyo pia jengine tusiwe pesi kusema sema. Watoto wa jomba zako au wahami zako, sio kidogo nishanunua kiwanja huko sehemu ni siku mbili tatu unakuta kiwanja kimejaa kenge watupu, nyoka watupu, hakijengeki, kimejaa maji. Unajikuta tayari kiwanja hicho umenunua mara mbili, kimeuzwa mara mbili. Sasa mitihani yote hii ni hasadi. Kuna ndugu kweli unamuona ameshiba na uhakikishe, make anayetoa meno usione na moyo umetoa meno. Kwa hiyo hasad kinga yake ficha mambo yako, lakini kinga ya pili kusoma hizi kulukulu, ama kama ishakupata hizo hazikusaidii mpaka upate visomo na madawa. Hivyo visomo na madawa utavipata wapi? Wasiliana pamoja na mimi.
Takutengenezea mambo yako inshallah kheri. La mwisho tu nimalize, kuna watu wana vyeo vikubwa hawasogei, wanaharibikiwa kila kukicha, wanapoteza kila kukicha, na wana mtandao wa kila jambo na wanajuana na kila mmoja, lakini ni hasadi. Lakini Othman Michael kwa nini ameweza kupatia patia haya mambo ya hasadi? Kwa sababu asilia ya mimi kuingia kwenye hii tiba wallahi ni kuhusudiwa. Mimi nilihusudika kimaisha, nilipata tabu kimaisha, nilidhoofika na kunyongeka kimaisha kwa sababu ya hasadi, kwa sababu ya hasadi. Kwa hiyo hasadi ilinianzia mbali. Hapo nilipoopolewa hii hasadi, na mimi kitu hiki nikakishikilia basi mpaka leo. Hata jana nina rafiki yangu kipenzi, mambo yake ni makubwa sana. Yeye naweza nikasema ni mtoto wa Ikulu, lakini jana kaja kunihadisia mambo yamezidi kuwa mabaya. Nikamwambia Sheikh, mambo yako ni haya mawili, haya ukiyafanya tu basi wewe haya mambo yako yatakaa sawa. Miongoni mwayo nikamwambia mimi kila nikiona kitu kinaenda tofauti basi huoga haraka sana na kufanya ile tiba ya hasadi. Yaani mpaka hivi sasa mnavyoniona hivi, mi bado na dili na tiba za hasadi. Sheikh Makiri, wallahi hata nikiona tu mtu kanikera sana, basi nakimbilia maji naenda kuoga hasadi. Nikiona mimi na mke kama hatupo sawa, nakimbilia maji naenda kuoga hasadi. Hata nikiona vyombo vinaanza kuleta shida, najionea wasiwasi, hasadi. Kwa hiyo naweza nikakwambia kwa mwaka mimi naoga hasadi, najitibu hasadi, yani haina idadi. Na ile mafuta yote yaliyosomewa mimi ndo mdau wa mwanzo kabisa. Dawa hizi za kuondosha hasadi mimi ndo wa mwanzo. Nashangaa we huna tiba, huna nini, hujui chochote, unaendaenda tu kama ngedere. Ufikiri dunia hii ya kwako, viumbe wazito. Wallahi viumbe wazito. Lazima uwe makini sana. Wewe umeridhika tu ndo wamekukalisha hivi. Yaani kuna watu wanahakikisha, hasa kwa mfano mimi najua hasadi inahusudika vipi. Yaani kumkusudia mtu apate hasadi, ukifanya hivi hivi ashahusudika. Sasa wanaojua hayo ni wengi. Sasa bora mimi naijua kwa ajili ya kuitoa ili unisifu, ili unipe sadaka yako kwamba nimekuopoa mambo. Lakini mwingine ana uchawi wa nafsi. Kwa hiyo tena ile hasadi. Na hasadi ni mbaya. Ukisikia kafungika kifungo cha kichawi, ndio hiyo hasadi. Sasa ndio unajiona wewe hunyanyuki, miaka inaondoka. Shekhe, kale kakijiwanja huna, hujaoa, usipotoka unalala njaa, na hapo bado hujaoa, tumbo lako linakushinda. Si mtihani huu? Haung'ari kama wenzio, sura haina nuru, yani wewe unasukumwa sukumwa, hujulikani wewe ni katika wasomi, ni katika matajiri, ni katika wafanyabiashara, haueleweki, hupendwi. Hupendwi. Basi kumbe kuna mtu kakuweka kwenye kigoda kwa sababu ya hasadi. Wewe hujui kuna watu wanasema da, he, huyu mtoto Makiri huyu akinyanyuka yule hatupumui. Yule fanyeni mpango akae chini. Akae chini. Unajua tatizo letu sisi hatujishtukii. Lakini Sheikh Abdallah, katika hizi familia zetu za Kiswahili Uswahilini, yani unakuta kuna kikao cha kujadiliwa wewe usitoboe. Wao wenyewe washakaa chini. Anasema yule Mungu akimpa yule, huu mtaa ushaharibika. Na alimkute la kumkuta. Unakuta watu wanakuchomea makaa, choma na hilo, huyu asitoke huyu. Maskini ndo unapambana, mara upo uko Kariakoo. Kila ukikopa mtaji unaambulia madeni ya urudi. Unashangaa tu usiku, kesho nawahi mapema naenda kazini. Ukishaamka mkeo unafanya kuambia mke wako, yani ile alfajiri niamshe nisije nikapitiwa. Mimi ninao mlango Kariakoo bwana, kigonga tu pale 600,000. Aya, amka nenda sasa kazini. Asubuhi wewe si umeniambia nikuamshe mapema, unaanza hata kama nimekuambia sio uniamshe namna hiyo bana. Kwanza sijisikii vizuri. Wewe umepanga kwenda Kariakoo kesho, unapiga mwezi kitandani na hautoki na channel unazo. Uendelee ndugu yangu. Hiyo kutembea na gari itakuwa kwako ni ndoto. Itakuwa kwako ni ndoto. Kwa hiyo mambo ya hasadi hayo njoo. Leo hatuongei uchawi, hatuongei majini, hatuongei nini. Tumezungumzia tu mlango wa hasadi. Mambo yakiwa yameyumba, yameharibika, Njoo inshallah kheri. Allah tuwafu kwa pamoja. Maneno yangu ya mwisho kwa siku ya leo ni hayo. Nikualikeni wale wapenzi wangu, kuna masjidi inaitwa Masjidi Haqa Buguruni Rozana. Wiki iliyopita nilitoa hutuba pale na wiki hii nitatoa hutuba pale. Ihda amraini, moja kati ya mambo mawili, mojawapo ndio itakuwa maudhui. Kama sikuzungumzia tabia tukufu za Mtume rehma na amani ziwe juu lake, basi nitazungumzia tarbia, nitazungumzia malezi ya watoto, nitazungumzia malezi ya watoto biidhnillahi alkarim. Wiki iliyopita tulizungumza kumzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama wiki hii tutazungumza upande wa kijamii moja kwa moja. Inshallah tutafuteni kwa namba hizi hapa, mtapata dawa, mtapata visomo, mtapata madua na mtafanikiwa kwa uwezo wa Allah. Usikae hivi hivi, usikae hivi hivi, jitahidi ujishughulikie dunia hii. Ukitaka kuruka agana na nyonga. Na wale ambao shughuli zao tayari ziko vizuri wasiridhike, usisubiri mpaka ushakaa chini, maana kuna watu wana tabia asema nilikuwa siamini vitu hivi Sheikh, sasa ushapoteza, ufikiri inakuwaje? Usisubiri ukapotea, acha wewe mwenye vigari vyako viwili vitatu. Kuna wenzio na makampuni na hawakai chini kila kukicha, tena wanaenda kwa waganga tena washirikina. Si bora wewe mapema shehe wangu ukaanza kuhangaika kwa mashehe, ukaanza kupata dua ili uendelee kukaa pale pale vizuri. Mali na mambo mawili ukiipata, lakini pia jukumu la pili la kuilinda ili zile njia zisifunge. Kwa hiyo dua ndio kila kitu, usione kwamba ndo unajua, usione kwamba ndo unajua. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atuondoshee matatizo ya hasadi yote na uchawi na majini. Hapa tutakoma, tuko Buguruni Rozana. Popote ulipo tupo, wasiliana na sisi, tutasaidiana biidhnillahi karim. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.